Welcome to Wanaivasha TV. Hii ni Wanaivasha TV na mimi naitwa Ndung'u wa Naivasha. Kazi yetu ni kulainisha mambo ikae kulingana na inavyostahili ili watu waweze kukaa kulingana na inavyostahili. Kuna kitu inaitwa phone snatching. Phone snatching imekuwa mingi sana kwa matown, imekuwa mingi sana mahali kwingi, maana kuna watu wanatoka kwao manyumbani, mtu anasema ameenda kazi, mwingine ako na familia na watoto, anaambia familia yake yeye ameenda kazi, lakini ile kazi ameenda kufanya ni kazi ambayo haistahili, ya kuibia watu masimu, ya kuibia watu vitu zingine. Unakuta huyo mtu atakuja na unga ya jioni na ile njia ameipata nayo ni njia ya laana. Maana yule mtu kama umemuibia hawezi kuwa na furaha, machozi yake lazima itakufuata. Kwa hivyo tunaambia watu wakae jinsi inavyostahili. Ukimwangalia kuna huyo jamaa hapo, ukiangalia utaona kuna jamaa hapo, na huyo jamaa yeye alitokea town, akaenda kutafuta unga, akaenda kutafuta pesa, na ile kazi anafanya ni hiyo ya phone snatching. Kwa hivyo kazi yake ni kuibia watu masimu kwa magari, anakutime vizuri sana, anaona wewe hauko ready, anaona wewe umeshika simu vibaya, anakuja anakuibia simu, anaichukua, maana hauwezi toka kwa gari ukamkimbiza. Sasa yeye anakutime vizuri, anakuja anachukua simu yako, akichukua simu yako anapotea nayo, na obviously lazima aende atoe malaini na nini zote, aende aiflash maana pengine ilikuwa na password, aende auze. Hata akiuza pesa kidogo, yeye atakuwa ako sawa kwa sababu ni ya faida, maana kwake itakuwa ni faida. Lakini hiyo ni kitu haistahili, kwa sababu yeye anasema amepata unga, lakini kusema kweli lazima kuna laana. Unaletea watoto wako laana na baadaye utakuta umeharibu maisha yako na umeharibu maisha ya watoto wako. Kwa hivyo tunasema watu wafanye kazi na mikono yao, maana kuna watu hawana nguvu ya kufanya kazi. Kuna watu hawana nguvu ya kufanya kazi, kazi yao wao wanategemea tu wapewe, lakini wewe uko na nguvu, uko na miguu, uko na mikono, lakini hiyo nguvu yako unaitumia kunyang'anya wengine ama kufanya kazi ambayo haistahili. Kwa hivyo please, please, tafadhalini, kubalini kufanya kazi na mikono yenu. Wamekuwa wakisachiwa na wamekuwa wengi sana kwa matown.